Nenda kwa Osman Kazi kwenye kipenga cha mwisho, kaangalia ni offside. Ni offside kweli? Au nataka siku kuone kama vile Villarreal na Madrid, mashabiki tunaandamana uwanjani, wanachotaka wao TFF. Cheni mpira wa kihalali basi, si ni watu, hamna ulinzi hapa wa kuweza kuwazuia huu watu 30,000 wa Simba kuweza kuvamia pichi. Hakuna ulinzi huo. Lakini sisi tunaondoka na matokeo kwamba tumefungwa kimpira. Lakini basi waone kwamba hao wanaowahujumu ni binadamu. Kuna siku wakiamuru maamuzi yao soka taharibika. Tumekuja kucheza mpira kihalali, lakini waamuzi sijajua nyuma yao kuna kitu gani wametuhujumu leo. Kuna nafasi zetu za muhimu za halali wametudhulumu. Basi bora hata game tungekuwa wangekaa matokeo ambayo ni sahihi, matokeo ya kihalali. Ingesha hata sare mzee. Sisi tunafunga unakataa, tunapigiwa penalti kwenye box unakataa, tunafungwa unafurahi. Sawa. Ila niwaambie TFF na viongozi wangu wa Simba siwadai, wachezaji wangu siwadai. Tumefungwa leo, tunaondoka, tumekubali. Tanzania ni nchi ya amani. Niwaambie tu Watanzania wenzangu, tukajiandikishe tupige kura. Amani ndio kitu cha msingi. Tukajiandikishe, tuchague wenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini nikisema ni publishe ugomvi na kuwajao, lakini niwaambie TFF yanayofanyika leo, wakae chini wamsikize Osman Kazi, waangalie, je, leo kweli Simba kafungwa? Na kama hao waamuzi waliruhusu Simba ifungwe kihalali? Na kama sio kihalali kwa nini?
Na game ya marudiano atapewa Arajiga.
Nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nikwambie tu isiyojulikana, game ya Simba na Yanga itatengeneza historia.
Tusubiri.
Sio tusubiri, sitengenezi tempa ya hatari, lakini nikwambie mimi ni mshabiki. Naongea kwenye kinywa. Ila mimi na nafsi yangu inaongea vitu vingi. Sina kaa jukwaa la VIP, unajua. Mwamuzi anapopita wewe hapo uko mbali. Kwa nini ninafungwa afu ninakubali? Kwa nini ninadhulumiwa afu ninakubali? Amani ya nchi yetu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo naambia TFF wasitubadilishe sisi mioyo. Watapiga uzio siku pale. Tuione Simba yetu kwenye sijenge kwa matukio kama haya ovyo. Tunapigwa leo dabi ya 4 mfululizo. Tumepigwa 5, tukapigwa 2, 1, tumepigwa 1, leo tumefungwa tena 1. Tunaondoka. Lakini tuwaambie leo tumefungwa, tumeumia. Mimi naongea hapa nawakilisha hisia za mashabiki wenzangu wengi sana ambao wameondoka. Nakumbuka mara ya kwanza uliniita pale, nilikwambiaje?
Niambia na tempa, siwezi kuongea.
Siwezi kuongea. Lakini wanangu kwambia Bigi aongee, katuwakilishe. Hao waliopewa majukumu ya kuamuru game hao waamuzi wanafanya vitu vya ovyo. Ila sisi ni binadamu.
Hamna waamuzi.
Ila wajue tu kwamba kuna siku wataiharibu dabi. Hii dabi ya amani inajulikana Afrika mzima. Simba na Yanga ni dabi ya amani. Wanataka wajirudie yale matukio ya kuvunja viti. Simba na Yanga zifungiwe zisicheze pale. Waambie waamuzi wao wao fair. Sisi tunaongea kwa kutengeneza amani. Ndio maana nikwambia kitu kimoja, naomba Watanzania wenzangu tukajiandikishe, tukapige kura kuchagua serikali ya mtaa, viongozi.
Sawa.
Mama Samia tunamkubali, lakini niwaambie wana Simba, kuna vitu hatuwezi kuongea mbele ya media.
Tuongea pembeni.
Tukiwa tuko pembeni kuna vitu tunaongea. Kelson Msigwa, mwana FA, mfikisheni taarifa Mama Samia kwamba kuna baadhi ya watu wachache sana wenye tamaa zao za kimaslahi, kwa hujuma za kishamba sana. Alafu tuna uwezo wa kufanya vitu vya kishamba ambavyo hawezi sura mzuri kwenye mpira. Msigwa, mpira unaharibiwa huu. Mbona ngumi mtu anapiga KO, unampa mtu kibunda kampiga mtu KO kihalali. Kwa nini mpira unaharibiwa? Serikali mpo. Basi kama nini mechi za Simba na Yanga? Mechi za Simba na Yanga, chukueni basi waamuzi kutoka nchi zingine tofauti.